Mpenzi mtazamaji wa Sawa TV bana, tumekutana na mchezaji Ibrahim ambaye anafanya vizuri kwenye msimu huu hapa, msimu wa mvua tunauita kama na hivyo, kwenye ligi hapa ya watoto wadogo. Habari ya sasa kaka?
Salama bwana.
Tuambie matokeo kama na haya mmetarajia au?
Aisee, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kila matokeo lazima ukubaliana nayo. Ila matokeo kama na haya hayana hofu kwetu, ni mazuri.
Hebu tuambie mpaka sasa kwenye grupu hii hapa ya kwenu mko hatua gani na nafasi gani ambayo mmechukua?
Tumefurahia. Nafikiri bila shaka sasa hivi tumeongoza sisi kwa sababu tuna pointi 7.
Nafasi za pointi 7. Tuambie, Lighting kwa D1 ni timu yako ya nyumbani ambayo unachezea, ingekuwa kwenye ligi mechi kama hizo ambazo unaweza unaziona wewe kweli mngefudhu kabisa, mnge kutoka kwenye makundi?
Sasa ukizungumzia Diwani tofauti sana Young Boys. Diwani ni timu kubwa na ipo kwa ajili yangu. Inafanya ingefanya tu vizuri vyovyote vile tu.
Tuambie mpaka hapo, hatujaona nguvu kubwa ambayo mmeonyesha kutoka ambao mlikuja nayo kutoka D1 mpaka huku. Tulifikiri mkifika huku lazima kutatoka mfungaji bora ni wale ambao walitoka kwenye timu ya D1, lakini mpaka sasa hivi hatujajua nguvu ile kubwa ambayo mlikuwa tunatuonesha kwenye timu ya D1 mnashindwa kutuonesha hapa, kwa nini?
Mpira ni huu. Tunaandaa wenyewe na tunacheza wenyewe. Isitoshe kuleta mfungaji bora haimaanishi, ninamaanisha pia kwa sababu timu inafanya kazi kwa umoja na tunafanya kazi kwa sababu ya timu, sio kwamba tunatafuta ufungaji bora kwetu sisi. Hapana, tunafanya kwa sababu ya timu ipate matokeo mazuri basi. Na eti kwamba ikitokea kwamba kuwa mfungaji bora, hiyo ni matokeo mengine na ni wajibu wa mtu kufanya kama vile umekodiwa sasa.
Tuambie mpaka sasa hivi kwenye timu yako ambayo imesajiliwa Young Boys, tutarajie nini baada ya kutoka kwenye makundi?
Kwanza mimi nitasema kwamba timu ipo vizuri. Timu ipo vizuri kila idara, yani wachezaji wanajihami, kila mtu yupo kwenye performance. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tunaweza tukachukua ubingwa.
Asante sana kwa muda wako kaka.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, tulikuwa naongea hapa na Ibrahim almaarufu Getre, amekwambia kuwa D1 ingekuwepo ingefanya vikubwa kwa sababu ni timu kubwa, ni timu ambayo iko tofauti na timu zote hapa nyumbani. Na pia anakuambia hapa kwenye yupo kwenye wasajiliwa kwenye kwa mkopo kwa timu hapa Young Boys ambayo anachezea, anakuambia lazima wanachukua ushindi. Bana, behind the camera yupo CDHD, kwenye mic yupo J4G kijana Mairi Tanzania. Asante kwa muda wako.